Dr. Ashatu Kijaji, Waziri wa Viwanda na Biashara, Ndugu Paul Makanza, Mwenyekiti wa Shirikisho la Wenye Viwanda Tanzania na wenye viti wastaafu mlioko pamoja nasi leo, Bwana Nyantahe na Bwana Mosha, Ndugu Leonard Tenga, Mtendaji Mkuu wa Shirikisho la Wenye Viwanda Tanzania, pamoja na Katibu Mtendaji Mkuu mstaafu Bibi Christine Kilindu, waheshimiwa mawaziri mliohudhuria hafla hii, waheshimiwa makatibu wakuu ambao nao mmehudhuria hafla hii, Bwana Theobald Sabi, sponsor mkuu na masponsa wote wa shughuli hii, waheshimiwa mabalozi na viongozi wa mashirika ya kimataifa. Nimeambiwa kuna balozi wa Japan, lakini kuna GIZ, waheshimiwa wakuu wa wilaya mlioko hapa, wajumbe wa baraza la uongozi la CTI, wanachama wa CTI, wageni waalikwa wenzangu, wanahabari, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nawashukuru. Ndugu zangu, nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu tujalia kuweza kukutana hapa leo kwa shughuli tuliyoipanga. Nawashukuru pia waandaji wa tunzo hii, Shirikisho la Wenye Viwanda Tanzania, kwa kuendeleza utaratibu huu mzuri ulioanzishwa mwaka 2005. Mimi binafsi nadhani nilishashiriki sijui mara moja au mara mbili, lakini mara moja nikiwa makamu wa rais nakumbuka nilishiriki. Nafurahi kwamba mmeendelea kuandaa tuzo hizi ninyi wenyewe kwa kushirikiana na wadau wenu. Hii inadhihirisha kwamba CTI imekomaa, kuna ukomavu wa kutosha. Kwenye jambo hili serikali itaendelea kuwaunga mkono. Asanteni kwa kunialika kwenye tukio hili muhimu kwenye sekta ya viwanda nchini. Nashukuru Mungu mwaka huu nimepata fursa ya kujumuika nanyi, kwa kuwa mwaka jana Mheshimiwa Makamu wa Rais aliniwakilisha. Hakika hii ni fursa adhimu kwangu kwa kuwa nitaitumia kuwatambua na kuwapongeza wenye viwanda wanaofanya vizuri zaidi, pamoja na kupata wasaa wa kuwasikiliza au kuzungumza nanyi kama msimamizi mbia na mdau mkubwa wa masuala ya uzalishaji nchini. Ni wazi kwamba shughuli ni watu na watu wamejaa leo humu ndani. Hongereni sana, shughuli imeandaliwa vizuri sana. Lakini pia niwapongeze au niwashukuru na mimi kwa niaba ya CTI wadhamini wote walioshika mkono kwenye kuandaa shughuli hii, wote kama walivyopata vyeti hapa, tunawaambia asanteni. Huu ndio umoja, huu ndio mshikamano. Mambo yetu tunaweza kuyafanya wenyewe. Tunawashukuru sana. Ndugu zangu, kazi yangu leo hapa ni nyepesi mno. Nadhani kazi yangu kubwa itakuwa kusimama na kutoa vyeti. Maana nimeambiwa kuna vyeti kama 30 na wakawa wananiuliza utasimama utoe vyote? Nikamwambia madhali wameniita nije kufanya nitafanya. Sasa maneno mengi yalishazungumzwa, wote walionitangulia wamezungumza, lakini waziri ameeleza yote dhima ya sekta ya viwanda Tanzania, ameeleza yote. Kwa hiyo kwangu mimi kuendelea kuzungumza hayo kwa wanaotekeleza ni sawa na kuwahubiria walokole, sababu tayari wameshaokoka, unasimama kuwahubiria, unahubiri nini sasa? Wanayajua yote. Lakini waambie tu kwamba kwa ujumla niwapongeze, tunafanya vizuri Tanzania. Sababu ukisoma World Report unaona kabisa kwamba sekta ya viwanda ulimwenguni, IDI report ya mwaka ya 24 Inaonyesha kabisa kwamba ukuaji wa viwanda ulimwenguni umeshuka. Lakini sisi Tanzania pamoja na slight kushuka, lakini bado tumesimama na tunafanya vizuri. Takwimu hizi zinapishana na zinategemea mtu amechukua definition gani ya sekta ya viwanda. Lakini takwimu nilizo nazo zinaonyesha mwaka juzi 21 tulikuwa na growth ya 4.2 nadhani 4.8, lakini mwaka jana tukaenda 4.2. Sasa inategemea definition gani mtu kachukua, lakini kwenye GDP una reflection hiyo hiyo kwamba mwaka 2021 contribution yetu sekta ya viwanda ilikuwa 7.8, lakini mwaka jana ikawa 7.1. Sasa inategemea definition kama nilivyosema, lakini all in all sekta ya viwanda nchini inaendelea kufanya vizuri. Lakini takwimu hizi zinanionyesha mambo mawili makubwa. La kwanza kwamba kama kuna changamoto zinazofanya contribution ya sekta ya viwanda ishuke kidogo, ina maana kuna tatizo na kuna haja ya kukaa serikali na wenye viwanda tukazungumza kwa uwazi na mkasema mnayoyaona, nasi tupokee tuyatekeleze kwa yale yanayowezekana kwa haraka. Lakini la pili kwamba jitihada zetu sasa lazima zilenge kwenye kupunguza utegemezi wa viwanda vyetu kutumia malighafi kutoka nje ya nchi na kutafuta mbadala wa malighafi hapa au kuvutia uwekezaji zaidi wa malighafi zinazotumika kwenye viwanda vingine hapa hapa. Na hilo tumeanza kuliona. Kwa mfano, nimeambiwa kuna kiwanda cha kufanya assembling ya magari kule Kigamboni, lakini vioo wanavyotumia vinazalishwa hapa Tanzania kule sio Kibaha, njia ya kwenda Mkuranga huku ni Mkuranga kwenyewe ndiko wanakotoa vioo. Sasa tukiwa na viwanda vingi vya aina hiyo vyenye linkage, itatusaidia kupunguza gharama za kununua malighafi nje na kupunguza gharama za uzalishaji. Kwa hiyo serikali tunaliangalia hilo, hayo mawili ambayo yameonyeshwa, ili tuone tunakwendaje. Kwa upande wa changamoto zimetajwa, lakini faraja yangu ni kwamba aliyetaja changamoto tayari ameshasema na hatua serikali zinazochukua. Kwa hiyo sina kazi ya kujieleza sasa mbele yenu kwamba kwa upande wa umeme tunafanya, mwenyewe alishasema tunachokifanya. Lakini nataka niwaahidi kwamba tutakapofika Januari mwakani tunaanza kuwasha kinu cha kwanza kitakachofua umeme pale kwenye bwawa la Nyerere. Kinu cha kwanza Januari mwakani. Jumla vinu vyote viko 9. Cha kwanza kitawaka Januari, cha pili hatutazidi April, tutakuwa tumewasha kinu cha pili. Na vile viwili tukiwasha tutakuwa tuna umeme wa kutosha sana. Kwa pamoja na jitihada nyingine za gesi, sola na mambo mengine, lakini kwenye hydro umeme ambao tunautegemea, nadhani by mid next year na ni malalamiko mengi yatakuwa yamepungua. Tutakuwa tumewasha vinu viwili, tutaongeza kwenye grid umeme mkubwa. Lakini kuna lile lililotajwa electronic stamp. Sasa hivi tuko kwenye mazungumzo na lile shirika linalotengeneza. Kuna dalili wamekubali kushusha gharama za stamp, nasi tutaendelea kuzungumza nao washushe ili tutoe raha kwa wale wanaotumia hizi stamp kwenye bidhaa zao. Lakini jingine ni kwamba tunaangalia uwezekano na tumeanza mazungumzo ya kuwafanya TRA watumie mfumo wa elektroniki kwenye hizi stamps, badala ya kusumbuana vile na hivi, basi zitakuwa kule ndani, mtu ana download anatumia, na huku tunajua ametumia stamp na malipo yatakuwa yanakwenda. Lakini la tatu, changamoto zilikuwa tatu. Ilikuwa kuna swala la umeme, kuna swala la stamp na swala gani jingine?
Ngoja ni kopi, ni dese kidogo. Dola, swala la dola. Sasa swala la dola Makanza amejieleza vizuri pia, lakini nataka niwape faraja. Pamoja na changamoto tulizonazo, Tanzania we are far better kwenye region, far better kwenye region. Angalau sisi tunamudu, kama alivyosema waziri, napokwenda nachukua delegation ya wafanya biashara. Pamoja na kwamba wafanya biashara wanajilipia, lakini dola zile zile zinatoka BOT, lakini tunakwenda wengi. Angalau tumeongeza kiwango cha kutoa kwa siku. Ilipokuwa crisis kali, tulikuwa tunatoa dola 500,000 kwa mtu kwa siku, tukapandisha milioni 1, tukapandisha milioni 2. We are far, far better. Kuna majirani zetu leo hata dola 500,000 kwa mtu kwa siku hakuna, hawana. Kwa hiyo tuko vizuri, na kwenye hili solution tunaweza tukaipata humu humu ndani. Serikali tumeanza kuchukua hatua ya kupunguza kwa kiasi kikubwa yale mambo tunayoagizia nje. Ni mpango wetu kuangalia njia zote za kupunguza gharama ya uagiziaji ili tushushe matumizi ya dola. Lakini jengine tumeanza kujiengage kwenye mambo ambayo yataleta dola kwa haraka haraka, na ndio maana mnasikia tumejiengage sana kwenye sekta ya kilimo, hasa horticulture na kilimo kinacholeta mazao ya haraka haraka, ili tunavuna tunauza, dola inaingia haraka haraka. Lakini ninyi ni mashahidi kwamba sekta ya utalii imekuwa sana sana sana, na ile sekta imetusaidia sana kuleta dola ndani ya nchi. Kwa hiyo tunachukua hatua na hali yetu sio mbaya sana, pamoja na kwamba hampati jinsi mnavyotaka, lakini serikali inajitahidi kuhakikisha kwamba hatuendi chini kama walikofika wenzetu. Kwa hiyo haya yote tukikaa pamoja tukizungumza, tutakuja na njia ya kuhakikisha hizi changamoto tunaziondosha, na mimi imani yangu kwamba CTI, wenye viwanda, wazalishaji, mtatusaidia sana kupunguza uhaba wa dola tutakapozalisha na kuuza nje. Lakini nataka nizungumze swala jingine kwamba jambo jingine tunalolifanya ili kurahisisha biashara Tanzania ni swala la bandari. Wote mnajua tumevuta uwekezaji ambao utaongeza mtaji, utawekeza na kuweka vifaa vya kutosha kuifanya bandari yetu iwe efficient. Hatuwezi kuepuka hili kwa sababu biashara ni mobility, ni connectivity. Kwa hiyo kwenye connectivity tunawekeza sana kwenye bandari, tunakaribisha sana private sector waje wafanye na sisi ili kuongeza efficiency, bidhaa ziende lakini ziingie nchini jinsi tunavyotaka ziingie. Lakini kwenye hilo hilo connectivity, tumechukua jitihada za kuhakikisha tunaboresha usafiri wa barabara, reli, lakini pia anga, viwanja vya ndege na ununuzi wa ndege. Kivivyo hivyo tunanunua meli, tunanunua matreni na mabehewa ili kukuza tu usafiri na biashara iweze kwenda. Biashara ni mobility, ni connectivity. Tunalifanyia kazi jambo hilo ili tuende vizuri. Ndugu zangu, kama nilivyosema, sina mengi sana ya kujieleza kwa sababu mambo mengi mlishayasema wenyewe. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kumetolewa mifano hapa ya growth kwamba kwenye sukari tumepunguza sana gap ya matakwa ya sukari ndani ya nchi, na nadhani Ami Mpungwe yupo? Ami Mpungwe yupo? Hayupo? Nadhani mwakani tunafuta kabisa lugha ya gap sugar ndani ya Tanzania na sisi tutakuwa tunasafirisha. Lakini vivyo hivyo mafuta ya kula. Mafuta ya kula miaka 2 iliyopita ilikuwa crisis, lakini mwaka huu wamezalisha mbegu nyingi sana na viwanda vimekamua mafuta mengi.
Malalamiko hakuna, na tukienda kwa mtindo huu miaka miwili ijayo mahitaji ya mafuta ya kula ndani ya nchi tutakuwa tumejitosheleza vya kutosha. Kwa hiyo kuna growth na tunawashukuru sana wenye viwanda kwa uzalishaji mnaoufanya. Ninapoelekea kuhitimisha, nataka niseme mambo yafuatayo. Kwanza ni kwamba uchumi wa Tanzania una fursa nyingi sana. Una fursa nyingi sana na unaendelea kukua. Kwa ni washauri muendelee kuwekeza zaidi, hususan katika uongezaji wa thamani wa mali ghafi zilizopo hapa nchini. Tuna mali ghafi nyingi, kwa hiyo tuendelee kuongeza hasa katika utengenezaji wa wanaita nini? Wanaita intermediate goods. Goods ambazo zinatoka kiwanda hiki zinatumika kiwanda hiki kuzalisha kitu kingine. Uzalishaji wa raw materials. Tukiweza kuwekeza kwa sana, tutapunguza sana uagiziaji kutoka nje. Sasa sisi tuko tayari kushirikiana nanyi kuangalia njia zote nzuri ambazo zitatuwezesha kuvuta wawekezaji wengi zaidi wa kuwekeza katika bidhaa hizo. Lakini pili, maboresho ya kufanya biashara, mazingira ya kufanya biashara, kama alivyosema Makanza, ni safari tumeanza, tunaendelea. Nadhani sasa hivi hakuna ambaye kodi imekuja kuchukuliwa kwa defender, hakuna. Hakuna, si ndio? Kwa hiyo tunaanza, lakini tunaendelea na ahadi yetu kwenu kwamba tutaendelea kufanya maboresho tukishirikiana nanyi. Makanza amesema kuna mambo kupitia TNBC wametuletea, tutayaangalia na nikuhakikishie tutayatekeleza. La tatu ni suala la dira mpya. Sasa maendeleo ya uzalishaji nchini ni ya muda mrefu. Niwaombe sana shirikini kutoa maoni yenu ili matarajio yenu yawepo kwenye ile dira tunayoipanga kwa miaka mingine 25 50 mbele. Naomba sana tupate maoni yenu kama jumuiya ya wazalishaji. La nne, niwaombe nisaidieni. Kwa upande wa serikali tumejitahidi na tunajitahidi kujenga mazingira mazuri, kuondoa hiki, kuondoa hiki. Kila changamoto mkizileta tunajitahidi kuzifanyia kazi. Niwaombe sana nisaidieni compliance ya sheria na compliance kwenye kodi. Ndugu zangu, nina mwaka Machi natimiza mwaka wa 3. Sijaita wafanyabiashara. Nikaambia nimewaita, niliwaita mwanzo wakati nafanya Royal Tour. Niliwaita mwanzo na nikaomba mchango wa wafanyabiashara. CTA mlichangia kidogo, Tenga anajua. Kila nikimuuliza Tenga anasema nawaambia mama, lakini ndio hivyo. Lakini wenye sekta walichanga vizuri, tukafanya, tumeenda. Nadhani mchango wa pili niliwaita wafanyabiashara nilipoendesha mkutano wa AGRF, ule mkutano wa kilimo mkubwa wa Afrika. Niliita wafanyabiashara nikamwambia nisaidieni. Lakini vinginevyo sijawaita. Na sijawaita kwa sababu collection inakwenda vizuri. Mapato ya ndani yanakwenda vizuri. Pamoja na kwamba tunakopa, lakini mapato ya ndani, mambo madogo madogo ya ndani tuna manage, tunakwenda vizuri. Sasa nisaidieni compliance ya kodi ili tuweze kumanage vizuri. Lakini pia compliance ya kufuata sheria za nchi. Lakini jengine ambalo nataka niwaombe ni uwazi katika CSR. Wajua tunapozungumza CSR tunabana sana makampuni yanayokuja, contractors wanaokuja kujenga miundombinu mikubwa, lakini mashirika na investment zilizoko huku ndani za kibiashara za uzalishaji bado hatujaona kwa uwazi CSR inatumikaje, hatujaona. Kwa nadhani ni katika mazungumzo tutakayofanya na nyinyi baadaye tuone CSR inatumikaje.
Kwa sababu hiyo inasaidia kuondosha kodi ndogo, nani shida ndogo ndogo. Kwa mfano, Januari ikija hii tuna wanafunzi wapya wanakuwa enrolled mashuleni. Kuna uhaba wa madarasa, wanafunzi ni wengi kwenye darasa moja. Tumehangaika kufanya, tumefanya kwa kiasi kikubwa, lakini population ya Tanzania ina bulge. Tunazaana sana, alhamdulillah, afya tunayo. Tunazaana sana, kwa hiyo kila tunavyojenga haitoshi. Kwa CSR hizi zinaweza zikatusaidia kule kwenye kuwajengea madarasa, kuboresha elimu kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo hilo na pia ilikuwa ni katika mambo ambayo nilisema niwaeleze ili tusaidiane. La mwisho kabisa ni ahadi yangu kwenu. Ahadi yangu kwenu, lakini kwanza kwa waziri wangu nimtake kwamba awe karibu zaidi na wazalishaji wa viwanda. Najua kwa maelezo yako uko karibu zaidi, lakini nataka uwe closer zaidi na wazalishaji wa viwanda. Changamoto ni nyingi, na changamoto zao zinapotokea zisichukue muda kutatuliwa, sababu ukiwa karibu zaidi utazisikia kwa haraka na utazitatua zaidi. Lakini ahadi yangu kwenu wazalishaji wenye viwanda kwamba serikali inafungua fursa zaidi, serikali inaifungua nchi zaidi na zaidi, na katika hivyo wengi wa nje wanataka kuja ndani, lakini furaha yetu ni wa ndani na nyinyi muweze kuwapokea wale wa nje, aidha mfanye kwa ushirika au mfanye muwahudumie wale wanaotoka nje kuingia ndani. Kwa niwaombe sana tukaze buti, tuendelee na uzalishaji. Tanzania inafunguka. Tanzania ni jina kubwa, limekuwa ulimwenguni kiasi ambacho kila mtu anataka kuja Tanzania, na si kukua tu kwa jina, lakini ni kwa sifa zetu. Tanzania baada ya marekebisho ya mazingira ya kufanya biashara, tuko kwenye namba nzuri, tuko kwenye sifa nzuri. Kila mtu anataka kuwekeza Tanzania. Na sasa hivi kama mnavyojua kuna kinyang'anyiro cha Afrika hasa kuhusu resources. Lakini njia ya kuchukua resources zetu ni kuingia kwenye uwekezaji, nasi tuwabane wa process hapa ndani, sio wachukue waondoke nazo, hapana. Kama wanakuja kwenye kinyang'anyiro cha resources tunazo, lakini waziprocess hapa ndani. Kwa tujitayarisheni, tujipangeni vizuri. Uchumi wa dunia unafunguka na sisi Tanzania ni sehemu ya dunia, nasi tunafunguka, tumejenga jina kubwa, watu wanataka kuja Tanzania. Mwisho Waswahili wanasema chanda chema huvishwa pete, si ndio? Na mimi changu nimekivisha ni chema. Kwa hiyo leo hapa tumewavisha pete waliofanya vizuri, nami nawapongeza sana sana sana. Lakini ushindi huu sasa usende kuwalewesha, natakiwa mkaongeze jitihada zaidi kwa wale watakaoshinda hapa, mkaongeze jitihada zaidi, mzalishe zaidi, nchi yetu ipate zaidi. Kwa hiyo pamoja na kwamba nawapongeza sana kwa ushindi huu, lakini waombe sana twende tukaongeze jitihada kwenye kuzalisha. Sasa ni matumaini yangu kwamba kwa mwaka kesho maboresho na mikakati tutakayojiwekea tutaweza kutoa viwanda vipya na vikubwa zaidi, na vingine vitaweza kuingia kwenye soko letu la hisa. Huko ndiko kwenye umuhimu zaidi, sio tu kukaa na kuzalisha, lakini tujiingize kwenye soko la hisa ili mambo yaweze kuwa mazuri zaidi. Mwisho kabisa niwatakie kila laheri CTI. Na hapa nataka kusema CTI niliyoiona mwaka ule nilipokuwa makamu wa rais, nadhani 2017 ndio nilikuja, na leo nashuhudia ukuaji mkubwa sana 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 sana. Kwa hiyo twende tukadumishe ubora wa kazi zetu, ubora wa bidhaa zetu. CTI mbakie kama jumuiya ambayo ina watu wanaojielewa. Sasa majumuiya mengine haya Yanaanzishwa, yanakuwa na nguvu, akesha yanaporomoka. Lakini CTI imeweza, mmekuwa mnakwenda progressively, hamjashuka, mnakwenda progressively. Kwa hiyo niwaombe sana maintain hiyo momentum na muweze kufanya vizuri zaidi. Kwa baada ya kusema hayo, niko tayari sasa kufanya kazi niliyoitiwa hapa ya kutoa tunzo kwa wale walioshinda, waliofanya vizuri kwa mwaka huu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Haya, tuendeleze kazi. Asante.
Naomba makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Rais wetu.